Nikasikia oh, kuna nabii. Kuna nabii, kuna nabii. Nabii huyo ana nguvu za Mungu, anaona, anatabiri, hehehe. Nikasema ngoja niende. Huyo mbio, Kiseke wapi hapa? Kiseke B. Nikaenda kwa huyo nabii. Kufika pale, cha kwanza tu yani ukifika, unatabiriwa, simama. Unaitwa mbele, yani unaambiwa mambo ya ajabu. Huyu wewe S, sijui jina linaanza na S, sijui kitu kitu gani. Maji nunua maji shilingi 2000, mafuta na vitu kama hivyo. Nilipofika akanisimamisha, akaanza kutabiri tabiri mambo yake ajabu na nini. Nikaenda wakati nakwenda pale madhabahuni pake, sauti nikasikia tena, akaniambia wewe usipige magoti hapa kwenye haya madhabahu, kwa sababu unakopiga magoti hapa unapiga magoti kwenye joka kuu. Usipige magoti. Nikapiga. Sauti inaniambia umempigia goti joka. Umempigia goti joka. Nikasema jamani hapana. Naye Mungu ni lazima tuwe makini sana. Mungu anaweza kumtumia sometimes hata mpagani kusema na wewe. Kwa sababu kipindi ambacho nakwenda kwenye ile kanisa walikuwa madereva bajaji ambao ni wapagani, wengine wananiambia lakini unajua kuna mafreemason siku hizi wanaongea tu vile. Mimi naambia bwana hamna. Wakaniambia hamna, wapo tunasikia Freemason. Wananiambia wapagani hao. Angalia, lakini nikamwambia hata hivyo msimseme huyu Freemason kwa sababu hata Yesu alisema anatoa pepo kwa Beelzebub. Unaona sasa? Mimi nia yangu nataka nimtafute Yesu anisaidie. Kwa hiyo sikutaka chochote kinizuie. Unaona, nilikuwa na hiyo hofu kwamba namtafuta Yesu, sitaki mimi mtu anisumbue. Nikanunua maji. Maji hayo kapeleka nyumbani. Yale maji ndugu mtangazaji alikuwa yanaisha yenyewe, daktari. Yenyewe yanaisha. Kwa maana hiyo kama maji yalikuwa kwenye level hii, ukiamka asubuhi yako kwenye level hii, yanaenda kipungua yenyewe, sijanywa.
Yalikuwa ni kwa ajili ya nini hayo maji?
Haya maji anasema eti ni maji ya upako, maji ya baraka eti ukimwaga. Sasa unajua ndugu mtangazaji, nani wanaonisikiliza, labda wengine wanataka kujua, nitajuaje naenda kwenye kanisa baya? Kama mafundisho ya huyu mtumishi wa Mungu yanakuelekeza kwingine na sio kwa Yesu na sio kwa neno lake, kimbia, kwa sababu yeye sasa ameelekeza imani sio kwa Yesu tena wala kwa Mungu wala kwa neno lake. Anakwambia haya maji ukichukua, unachofanya sasa ukirudi nyumbani hauombi tena, unamwaga maji unalala. Ukitaka kwenda kesho sijui mjini unajimwagia maji unaenda. So imani imetoka kwa Yesu imekwenda kwenye sasa. Hiyo ni mojawapo ya njia ambavyo utakapojua kwamba uko katika kanisa ambalo sio sahihi. Kwamba huyu imani anakutoa imani yako wewe anaipeleka kwenye vitu vyake, kwenye mafuta. Ukitaka kwenda interview eti mpaka upake mafuta. Alafu na maombi ya kichawi pia yapo. Unaona? Na ambao nikaja kugundua baadaye sio maombi halali. Sio maombi kulingana na neno la Mungu, ni maombi ya kichawi. Unachukua chupa ya maji, sijui chupa ya nini, unanena maneno, unanuia. Wanakuwa wananuia. Alafu yale maji baada ya kunuia au yale mafuta anajipaka, akiamini kwamba daktari ni adui yangu ofisini, anakuja ofisini anaambiwa upake kwenye ile meza ya daktari. Anafika anapaka pale kwamba ufukuzwe kazi au sijui wewe ufanyike kitu gani. Unaona sasa? Ni mambo gani? Amenuia kwenye yale mafuta. Kwa sasa imani imebadilika, haipo kwa Mungu, inaenda kwenye vitu vya ajabu. Kwa hiyo basi nikawa yale maji yakawa yanaisha yenyewe. Hiyo ilikuwa ni ishara mojawapo. Nikaanza kushtuka. Nikamwambia huyu nani msaidizi wangu hapa. Nikamwambia jamani, haya maji mnakunywa maji yangu? Mnanishika maji. Ishara ya kwanza nikaanza kupata doubt. Kikombe, alikuwa na kikombe. Anauza vikombe. Yaani nakwambia mpaka 200,000 kikombe kimoja, 200,000.
Kombe cha maji.
Kikombe cha kunywa chai maji 200,000. Kile kikombe ukimwaga maji ya moto au chai ya moto inabadilika picha yake, ndio inakuja picha yake. Nakwambia kikombe cha upako. Notebook, kalamu. Unaona? Unachukua pale. Sasa kila siku asubuhi imani yangu ikabadilika. Sasa badala nilivyokuwa namtafuta Yesu, nikajikuta siombi, kile kikombe ndio kila kitu. Naeka maji kwa kikombe na kunywa, naeka chai na kunywa, yani najua hapo kila kitu na mbinguni naenda. Kwa hiyo kama unasikiliza na unataka ujue nitajuaje niko katika kanisa baya, huyu mtu mafundisho yake anaelekeza imani yako kwenda wapi? Je, anakuelekeza kwa Yesu au anakuelekeza kwenye mambo ajabu, vikombe, maji, mafuta? Kimbia. Kingine pia nikaogopa, lakini kabla pia kufikia kujua kwamba hakuna Mungu, na kwa sababu na mimi nilikuwa namtafuta Yesu na sikutaka kusikia chochote, nilitumikia sana pale kanisani. Kaosha kanisani, nimeshalala pale kama mlinzi kanisani kulinda vitu vya pale. Nakumbuka siku moja nimelala pale, sauti ile ile ikaniambia hapo ulipolala ni kwa joka. Usingelala hapo, rudi nyumbani ukalale kwenye kitanda chako urelax. Sikutaka kuisikia ile sauti. Baadaye nikataka
Na kuhusu kunyenyekea vile kanisani vile.
sana, yani mno, mimi najua namfanyia Yesu.
Unawajua vipi?
Watu wananiambia Mungu alitumia watu wengi sana mpaka waendesha bodaboda. Wananiambia dada, lakini siku hizi tunasikia kuna mafrimaso. Naambia Mimi namfuata nani? Yesu alisema anatoa mapepo na Beelzebub. Nikamwambia acheni, hiyo ni dhambi. Sasa kipindi hicho anasema kuna hiyo wanasema unpardonable nini sin, ile kwamba dhambi ambayo haiwezi kusamehewa. Naambia nyewe mnamtukana Roho Mtakatifu kabisa. Wewe huoni kabisa huyu ana Mungu. I say kuwa ignorant au kuwa yani kama hujui ndugu yangu, I say ni hasara kubwa sana. Nikanunua maji. Maji hayo kapeleka nyumbani. Yale maji ndugu mtangazaji alikuwa yanaisha yenyewe, daktari. Yenyewe yanaisha. Kwa maana hiyo kama maji yalikuwa kwenye level hii, ukiamka asubuhi yako kwenye level hii, yanaenda kipungua yenyewe, sijanywa.
Yalikuwa ni kwa ajili ya nini hayo maji?
Haya maji anasema eti ni maji ya upako, maji ya baraka eti ukimwaga. Sasa unajua ndugu mtangazaji nani wanaonisikiliza, labda wengine wanataka kujua, nitajuaje naenda kwenye kanisa baya? Kama mafundisho ya huyu mtumishi wa Mungu yanakuelekeza kwingine na sio kwa Yesu na sio kwa neno lake, kimbia, kwa sababu yeye sasa ameelekeza imani sio kwa Yesu tena wala kwa Mungu wala kwa neno lake. Anakwambia haya maji ukichukua, unachofanya sasa ukirudi nyumbani hauombi tena, unamwaga maji unalala. Ukitaka kwenda kesho sijui mjini unajimwagia maji unaenda. So imani imetoka kwa Yesu imekwenda kwenye sasa. Hiyo ni mojawapo ya njia ambavyo utakapojua kwamba uko katika kanisa ambalo sio sahihi. Kwamba huyu imani anakutoa imani yako wewe anaipeleka kwenye vitu vyake, kwenye mafuta. Ukitaka kwenda interview eti mpaka upake mafuta. Alafu na maombi ya kichawi pia yapo. Unaona? Na ambao nikaja kugundua baadaye sio maombi halali. Haya sio maombi kulingana na neno la Mungu, ni maombi ya kichawi. Unachukua chupa ya maji, sijui chupa ya nini, unanena maneno, unanuia. Wanakuwa wananuia. Alafu yale maji baada ya kunuia au yale mafuta anajipaka, akiamini kwamba daktari ni adui yangu ofisini, anakuja ofisini anaambiwa upake kwenye ile meza ya daktari. Anafika anapaka pale kwamba ufukuzwe kazi au sijui wewe ufanyike kitu gani. Unaona sasa? Haya ni mambo gani? Amenuia kwenye yale mafuta. Kwa sasa imani imebadilika, haipo kwa Mungu, inaenda kwenye vitu vya ajabu. Kwa hiyo basi nikawa yale maji yakawa yanaisha yenyewe. Hiyo ilikuwa ni ishara mojawapo. Nikaanza kushtuka. Nikamwambia huyu nani msaidizi wangu hapa. Nikamwambia jamani, haya maji mnakunywa maji yangu? Ah, mnanishika maji. Ishara ya kwanza nikaanza kupata doubt. Kikombe, alikuwa na kikombe. Anauza vikombe. Yaani nakwambia mpaka 200,000 kikombe kimoja, 200,000.
Kombe cha maji.
Kikombe cha kunywa chai maji 200,000. Kile kikombe ukimwaga maji ya moto au chai ya moto inabadilika picha yake, ndio inakuja picha yake. Nakwambia kikombe cha upako. Notebook, kalamu. Unaona? Unachukua pale. Sasa kila siku asubuhi imani yangu ikabadilika. Sasa badala nilivyokuwa namtafuta Yesu, nikajikuta siombi, kile kikombe ndio kila kitu. Naeka maji kwa kikombe na kunywa, naeka chai na kunywa, yani najua hapo kila kitu na mbinguni naenda. Kwa hiyo kama unasikiliza na unataka ujue nitajuaje niko katika kanisa baya, huyu mtu mafundisho yake anaelekeza imani yako kwenda wapi? Je, anakuelekeza kwa Yesu au anakuelekeza kwenye mambo ajabu, vikombe, maji, mafuta? Kimbia. Lakini kabla pia kufikia kujua kwamba hakuna Mungu, na kwa sababu na mimi nilikuwa namtafuta Yesu na sikutaka kusikia chochote, nilitumikia sana pale kanisani. Kaosha kanisani, nimeshalala pale kama mlinzi kanisani kulinda vitu vya pale. Nakumbuka siku moja nimelala pale, sauti ile ile ikaniambia hapo ulipolala ni kwa joka. Usingelala hapo, rudi nyumbani ukalale kwenye kitanda chako urelax. Sikutaka kuisikia ile sauti. Baadaye nikataka
Na kuhusu kunyenyekea vile kanisani vipi?
sana, yani mno, mimi najua namfanyia Yesu.
Na hali ya juu.
Watu wananiambia Mungu alitumia watu wengi sana mpaka waendesha bodaboda. Wananiambia dada, lakini siku hizi tunasikia kuna mafrimaso. Naambia mimi namfuata nani? Yesu alisema anatoa mapepo na Beelzebub. Nikamwambia acheni, hiyo ni dhambi. Sasa kipindi hicho anasema kuna hiyo wanasema unpardonable nini sin, ile kwamba dhambi ambayo haiwezi kusamehewa. Naambia nyewe mnamtukana Roho Mtakatifu kabisa. Wewe huoni kabisa huyu ana Mungu. I say kuwa ignorant au kuwa yani kama hujui ndugu yangu, I say ni hasara kubwa sana. Nikaamua sasa namfanyia Yesu kitu kikubwa sasa, nimpe nafasi huyu mtu aonekane kwenye TV. Kumbe yule cameraman ambaye nimemuita alivyomuona yule jamaa nabii, yule cameraman akapata akaniangalia akaniambia, unafanya nini kwa huyu nabii? Nikamwambia kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniambia nabii namjua kutoka Musoma. Akaniambia hata hivyo nitakwambia baadaye. Nikamwambia niambie. Akasema Lakini nikaona mara ghafla huzuni umemuingia na akaniangalia kwa kama vile Kwa huruma, yani huyu naye sikutaka kufuatilia sana. Basi siku hiyo nimeleta sasa media ije imchukue aonekane kwenye TV na mfanyia Yesu kitu kikubwa. Alileta nyungu kwenye madhabahu, anachukua nyungu, anachukua kufuli, anafanya vitu vya uchawi kabisa. Eti kwamba kila mtu aangalie ile chungu. Eti angalieni chungu hiki, akasema maneno fulani alafu anaangusha chile watu walianguka chini. Akachukua kufuli akaifunga, akasema mtu mmoja akatupe ziwani, mwingine akatupe sijui chooni. Alikuwa anafunga maisha ya watu pale. Watu hawaelewi kilichokuwa kinaendelea. Unaona? Nabii muongo. Mara ghafla uzinzi, yani tuhuma za uzinzi zikaanza. Utajuaje kwa kanisa ambalo tuhuma za uzinzi kama zipo kwenye kanisa lako? Angalia mara mbili. Angalia mara mbili sana. Hicho kanisa ambayo unaenda ukute labda Roho wa Mungu hayuko. Yani huwezi ukamuunganisha Roho Mtakatifu na uzinzi, never. Tuhuma za uzinzi zikaanza. Sasa siku moja mimi akanipa video kamera yake, ujue Mungu ni wa ajabu. Akaniambia nikatafute program ambayo naweza kupeleka kwenye TV, nikamwambia nipe, sawa. Sasa mimi na kwa mara nyingi niko curious Alivyonipa ile video kamera yake, nikaanza kuangalia baadhi ya content ambazo zilikuwepo pale. Nikaanza kuona picha za wanawake, nikaanza kuona watoto wanafanana naye lakini sio watoto wa mke wake. Nikajiuliza ni nini hichi? Watoto ni watoto. Yaani nikaanza kupata sasa doubt sasa. Doubt ikaanza kuingia. Lakini nikapotezea. Sasa nimekwenda baadaye pale pale kanisani. Unajua baada ya mimi kutoka kule kuna kitu ambacho Mungu ameniipa katika hiyo community wanaita radar. Kuna kitu ambacho Mungu amenipa, ni rahisi nikamgundua mtu ambaye anafanya ushoga au usagaji hata kama ameoa. Hicho kitu Mungu amenipa hiyo neema. Hata kama ameoa. Na mara nyingi sikosei, na Mungu ndo anakuwa nani kabisa, ameoa hajaoa nitakwambia. Hata pale walikuwepo vijana wanafanya ushoga. Na kazi yake huyu nabii alikuwa anawaita watu ofisini kwake na nini na nini, na mimi na alivyokuwa na tabia za uzinzi huwezi kujua. Sasa moyo wangu kwa unalia, najua nilikotoka, nasema jamani, sasa kwa nini asimsaidie huyu kijana? Huyu kijana clearly ni shoga. Anakwenda kanisani anamtafuta Yesu, lakini sio kwa sali leo hii akifa anaenda motoni. Hata rithi ufalme wa mbinguni. Huu nabii vipi? Mbona hii ashughulikii? Na alimtoa kafara pia na dada mmoja pale. Ukaona dada alikuwa na mapepo, alikuwa pale na alikuwa haja, kwanza alikuwa anafanya mazingaumbwe yule, hakuna mapepo alikuwa anatoa. Ni mazingaumbwe. Shetani ni muongo. Shetani hawezi kumtoa shetani. Hiyo tunaijua hata kupitia neno la Mungu. Ni mazingaumbwe, anapiga kelele basi kufanya show. Alikuwa anapuliza. Mimi sijaona mahali masuala ya kupuliza Yesu. Yaani unatoa mapepo kwa jina la Yesu, sio kupuliza puliza. Anapuliza hivi hewa, anafanya mambo ya ajabu, yani mazingaumbwe ya ajabu. Na alikuwa na watu wake pale ambao na wao wanaenda wote huko kuzimu na kuchukua nguvu zao kwa waganga, wanajua. Sasa huyo dada hakukaa, alifariki, alikufa, alimtoa kafara. Na hiyo inajulikana kabisa. Na baadaye katika kuuliza vipi sasa huyo ulishindwa kumwombea mapepo yakatoka? Ah, unajua bwana, mapepo ya maagano, mapepo ya maagano. Sikuelewa sasa, nikamwona jamani huyu hayuko sawa. Lakini ndio hivyo, huyo kijana wa shoga alikuwa anakwenda pale na hajawahi sijui sasa hivi yuko wapi, lakini roho yangu ilikuwa inalia. Sasa huyu angetakiwa asaidiwe na katika makanisa jamani, hawa watu wapo. Kwa hiyo hizi inatakiwa wasaidiwe, kuwepo na mahubiri, wasaidiwe. Wengine wanatumikishwa sio kupenda kwao, wengine ndio hivyo wanaanza walilawitiwa, hiyo roho ikawaingia tangia ni wadogo, wanahitaji msaada. Basi yule baada ya kwenda pale kwenye kanisa yule nabii sikukaa sana. Wakati nataka kwanza kabisa wakati tunapanga mkakati wa kwenda kumpeleka kwenye TV sasa aanze kuonekana kwenye TV, na yule jamaa alikuwa anaangalia usoni. Yule nabii alikuwa haniangalii usoni, alikuwa akiniangalia anafunga macho au anaangalia kando. Sasa wakati niko pale wakati tunapanga hii mikakati sasa kumpeleka kwenye TV, nasikia akaniambia tusifanye wiki hii, tufanye wiki ijayo. Sauti ikatoka saa hiyo hiyo kwamba huyu anakwenda kuchukua nguvu zake kuzimu. Sauti inarudia. Nikaikemele sauti kana inarudia, hainyamazi. Anakwenda kuchukua nguvu zake kwa waganga wa kienyeji na kuzimu, anakwenda kuchukua nguvu. Huyu anakwenda kuchukua nguvu. Inarudia, inarudi, kashindwa. Nikamwambia huyo nabii naomba niende, tutaongea kwenye simu. Siku nyingine tumekaa kabisa kanisani, ile sauti tena wakati anahubiri madhabahuni, sauti ikaanza kusema, yani kama vile unajua, kama vile mtu anakuaccuse kwa mfano, unaongea kitu alafu muongo wewe, muongo muongo, unasikia eh? Sasa akawa yule nabii anahubiri pale, ile sauti kaanza, roho ya uganga inafanya kazi juu yake huyu, roho ya uganga inafanya kazi juu yake, roho ya uganga ya utambuzi, anatoa nguvu zake kuzimu. Yule nabii aliacha kuhubiri.
Ilipokuwa kinatokea ni kwamba kila ninapoisikia ile sauti na yeye alikuwa pia inamsumbua. Akatoka madhabahuni, hiyo sauti ikaendelea, ilikuwa inapiga kelele. Nilikuwa naisikia mimi, mara ghafla akaacha kuhubiri, akatoka madhabahuni, akamtuma msaidizi wake wanaofanya kazi pamoja. Yule msaidizi akarudi madhabahuni akasema, unajua huyu nabii yeye hatumii nguvu za giza, wewe unayefikiria anatumia nguvu za giza, ehehe. Akaongea. Afa akaniita pale madhabahuni. Na naye roho nikasikia asikuwekee mikono, because alijua hiyo sauti naisikia na ni Roho Mtakatifu alikuwa anasema, na ilimsumbua. Baadaye akasema, akaniwekea mikono huyo, nikarudi nikakaa, nikajiuliza sana hiyo sauti, nikaja kuiuliza Mungu nifunulie basi huyu nabii ni nani, sababu imekuwa too much. Kila nikikaa karibu na sauti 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 inamkataa, unaona. Na hapo I knew kwamba ni Mungu anasema hivyo. Na baada ya hapo wakati ninaendelea kwenda pale kuomba, alikuwa anapenda kuja kuchukua video camera. Kwanza mimi alikuwa ananishika sianguki, sifanyi chochote. One day amekuja na kamera yake anachukua video. Sauti kasema tena, wanakuchukua video wanakwenda kuangalia namna watakavyokuingia. Sikutaka kuisikia ile. Baada amechukua ile video siku ya tatu, akawa amesafiri. Siku ya tatu alivyorudi, na alikuwa anapenda sana kusafiri, anasafiri anapotea anarudi. Siku ya tatu alipofika kurudi pale, alivyoingia tu kuna nguvu ilinipiga. Hiyo nguvu ilikuwa sio nguvu ya kawaida, nilikuwa ninapigana nayo pale. Ilikuwa ni nguvu iliyonishinda mimi nguvu. Kesho yake sasa niko bafuni nimekwenda kuoga, huyu nabii alinitumia jini. Linipiga bafuni mguu wa kushoto chini. Nipiga kelele, nikatoka pale, liniangusha mara tatu. Nilipotoka pale nipiga kelele sana, nikaona giza pale pale. Baada ya pale upande mmoja wa kushoto nikaanza kusikia panavuta kama panataka kufa ganzi. Mguu sitembei sasa. Kesho yake asubuhi nikamwambia Mungu, hapa mimi ninakufa, na paralyze hapa ninakufa. Alafu cha kushangaza hiyo roho alikuwa amenitumia ya mauti, hiyo roho ya mauti, nikawa nimekubaliana na kufa. Nikawa nimesema ngoja nife tu hata hivyo. Yaani unakubaliana. Hilo ni hiyo roho ya mauti ina nguvu.
Huwezi kupinga.
Anasema ngoja nife tu. Sekunde hiyo hiyo nagongewa mlango. Akaja jamaa mmoja ambaye alikuwa anasali pale. Akaniambia unaitwa na nabii mara moja, amesema usipofika ofisini kwake ndani ya nusu saa utakufa. Nikafika pale akaniambia, yani wewe ulikuwa unakufa mwisho wa mwezi huu. Nikamwambia nilikuwa nakufa. Kwa hiyo sasa si ni yeye nabii, nategemea ataniambia ni nani. Nikamwambia nani anataka kuniua? Akaniambia wewe usitaki kujua. Haniangalii machoni, anafunga macho akiongea na mimi afungui macho. Nikamwambia aha. Kwa hiyo akasema ngoja tukuombee alafu uende utoe sadaka ambayo hujawahi kutoa maishani mwako. Akaomba pale, nikarudi zangu nyumbani. Nikamwambia sadaka sijawahi kutoa, niliambulia kumpa 30,000. Lakini nikwambie ukweli, yule nabii alifilisi watu, amefilisi wanawake, amewateka, amefanya uzinzi na wanawake. Nitakuja kuelezea jinsi ilivyokuja kujulikana. Amezalisha ovyo, amefanya watu wameuza manyumba ambayo walifanya kazi miaka 20 30 kuyajenga, wameuza kumpa yeye pesa. Ndio kwa namna gani alivyokuwa na nguvu za kipepo za kuweza kuwateka watu. Baada ya muda mimi na Mungu aliingilia kati. Najua Mungu aliingilia kati. Siku moja nimelala nikaota ndoto. Wakati naota ndoto nikaota niko msituni. Katika ule msitu nikaona watu wengi wameuawa, wamechinjwa, wamekufa. Ghafla nikamsikia mwanajeshi mwanamke mmoja anakuja kwa hasira na nitafuta. Namtaka unani amemwambia huyu aje hapa, simtaki hapa. Ghafla nikamwona mwanamke mmoja ambaye yuko katika kanisa lake la huyu nabii kule Musoma, wanafanya kazi wote pamoja na wana nguvu za giza wote. Nikamwona mle amefunga shuka nyeusi na nyekundu. Au ule mwanajeshi mwanamke akafika pale akasema wewe, nikajidai kwamba nimekufa. Wakati nimejidai nimekufa, akauliza huyu simtaki hapa. Huyo mwanajeshi akasema simtaki kabisa, nani amesema mumlete hapa huyu? Baadaye wakanisulubisha, wakaniweka kwenye msalaba. Walivyoniweka kwenye msalaba, mimi nikadai nimekufa. Akasema hamna. Yule mwanamke mwanajeshi akachukua kisu, akanichoma kwenye mkono. Damu sasa badala ya kutoka itiririke chini, ile damu ilivyotoka ikaganda hewani. Nikafungua macho. Akaniambia kumbe hujafa, mimi sikutaki hapa, ninaomba utoke. Nikamwambia nitatoka, Mungu atakuja kunichukua. Akaniuliza atakuja kukuchukua lini? Akaniambia nimekupa mpaka tarehe 30 mwisho wa mwezi huu. Ninaomba utoke, sitaki kukuona hapa. Nikamwambia Mungu wangu atakuja kunitoa. Akanambia na asipokuja kukutoa nitakumaliza.
Sikujua kinachotokea. Baada ya ile ndoto nikaamka, nikachukulia poa, nikaendelea na maisha. Sasa kuanzia kesho yake mambo yakaanza pale kanisani. Mambo yakaanza ya ajabu. Tuhuma za uzinzi ndo zikafika sasa. Wanawake wakainuka wanaotembea naye aliyowazalisha. Mke wake akaja akaanza kutoboa siri, huyu anatokewagwa na jini, anapewa nguvu. Mambo yakaanza vurugu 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 watu yani. Ilipofika tarehe 30 ya mwezi huo ndio ilikuwa mwisho wangu kwenda pale kanisani. Nilimtumia message nikamwambia, wewe haumuogopi Mungu, lakini mwisho wako ni mbaya ukiendelea hivyo. Hakujibu hiyo message.